Kuzuiliwa kwa Miguna Miguna katika uwanja huo wa ndege kumezua mseto wa hisia miongoni mwa Wakenya. Tulipata maoni ya baadhi yao waliokuwa na haya ya kutueleza.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, wakati mkienda kufanya hiyo mambo yenu ya handshake, mlikuwa wawili, hatujui mliongea nini. Tukaamua kusupport kwa sauti moja. Baada ya siku mbili, saa hii tunaona Miguna anafanywa venye anafanywa.
100%.
So we want to know, hiyo agreement ilikuwa ni ya kuenjoyana ama ni vipi?
Kama tunataka amani, Uhuru Muigai Kenyatta, sijui kama simu yako ndio ilikuwa ingi, kwa sababu nilikuwa naona Raila akihangaika kukupigia simu. Sijui ni nini ilifanyika. You have the powers to stop all what is going there.
Nimestuka sana, maanake nilikuwa nadhani kutakuwa na amani, hata Miguna anaweza kupata amani kama wenzake, lakini nikiona yule anateswa nikaona kumbe hii amani haikuwa amani ya sawa. Hakuna haki na usawa kwa Wakenya, maanake Miguna pia angepata haki na usawa kama wenzake.
Kulingana vile alifanyia Miguna jana, ikunifurahisha hata kidogo, kwa sababu mwezi kuchukua Miguna mna retain mpaka asubuhi. I was not happy with that one. So serikali yetu ya Kenya lazima muangalie na mjali maslahi ya wakubwa wetu kama Miguna.
What happened yesterday on Miguna Miguna is the highest level of dictatorship which Kenyans have never witnessed before. Because everybody knows, it is in the public knowledge that Miguna is a Kenyan. By whichever way you look at him, is a Kenyan. There is no way the authorities of this country can treat Miguna like a criminal.
Haya, kwa majina naitwa Kenneth Lel, mkaaji hapa Nandi. Mimi naonelea maneno ya Miguna, serikali wangeachilia Miguna akae, kwa sababu yeye ni mwananchi wa Kenya, yeye ni Kenyan citizen by birth, na in case hata kama ameinquire citizenship ya Canada, is also a Kenyan citizen, he has a right to be in Kenya and also in Canada. So naomba serikali waachilie Miguna aendelee na shughuli zake Kenya kama mwana Kenya mwingine na aenjoy rights ya Kenya.